Mtazamaji wa Mhubiri Mamia Online TV, nikukumbushe tu kwamba kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na habari ya waimbaji hasa wa nyimbo za Injili, upande wa wanawake kuachana na wenza wao kwa maana ya waume zao. Sasa sakata hili limekuwa ni la kitambo kidogo na limekuwa likizungumzwa katika taswira tofauti tofauti na wahubiri tofauti tofauti. Baadhi yao wakijaribu kuunga mkono, baadhi yao wakijaribu kukosoa katika namna ambavyo wao wanaona itafaa katika namna hiyo. Lakini mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili na mkongwe zaidi anayefahamika kwa jina la Christina Shusho, hivi karibuni pia naye ameweza kuachana na mume wake ambaye ni mchungaji Shusho. Habari hiyo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii hata kupelekea baadhi ya watu kuingia katika shida kidogo, akiwemo mhubiri mchungaji Mwakipesile kutokea huko Mbeya, mara baada ya kumuita kwa jina la Christina Shusho kusema kuwa yote hiyo anayoifanya ni umalaya tu. Na kauli hiyo ikamsababisha mchungaji Mwakipesile kupelekwa kituo cha polisi ambapo alitakiwa kujibu kwa hicho alichoweza kukifanya kikiwa kimeitwa ni udhalilishaji. Na ukiachana na hivyo, ningependa kwanza kukufahamisha kiufupi zaidi nini ambacho kilikuwa kimejiri kabla ya kauli hiyo ya mchungaji huyo kutoa kauli hiyo. Lakini pia tutatazama kwa mhubiri Mamia akijaribu kuelezea nini mitazamo ya kibiblia hasa katika swala zima la ndoa hapo mbele kidogo. So ni kusikubaki na sisi hapa. Na jambo la kukukumbusha ni kwamba gusa alama ya subscribe. Lakini nitakujaribu kufahamisha kiufupi zaidi juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, imekuwaje mpaka siku ya leo sakata hili la Christina Shusho limeweza kufikia hapa. Ikumbuke kuwa mwaka 2020 na mwaka 2021 kuna clip ambayo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha interview iliyofanywa na mwimbaji wa Injili Christina Shusho pamoja na mwandishi mmoja wa habari wa chombo fulani cha habari akijaribu kumhoji Christina Shusho mara baada ya kutangaza kuanzisha ministry au kuhudumia ministry mpya ambayo ina utofauti na kanisa la mume wake. Kumbuka kwamba mume wa Christina Shusho anaongoza kanisa au ni mchungaji wa kanisa la TAG au Tanzania Assemblies of God, lakini Christina Shusho akawa akihudumia ministry nyingine tofauti au akiwa ni mwanzilishi na muasisi wa ministry nyingine tofauti. Jambo hili linamuibua mwandishi huyu wa habari akiwa na lengo la kufahamu, je, kuhusiana na ndoa yake na kuanzishwa kwa huduma hiyo hakuna mtafaruku au mwingiliano fulani ambao unaweza ukawa una taswira tofauti kwa mume wake au familia yake juu ya hicho ambacho ameweza kukifanya. Lakini Christina Shusho alikuwa na majibu kadhaa ambayo aliweza kumjibu yule mwandishi akisema kwamba assignment, kwa maana ya kwamba ya wajibu au kazi ambayo Mungu anaweza kumpa, haiwezi ikazuiliwa na hali yake ya kindoa, au kwa maana ya kwamba jambo ambalo Mungu atakuwa amemwagiza kulifanya halizuiliwi na hali ya ndoa. Kwa hiyo assignment ni kitu chenye nguvu zaidi kuliko hata ndoa yenyewe. Kwa hiyo ndoa, hata kama amepewa assignment basi na ndoa ikawa haihitajiki kufanyika kwa hiyo assignment, basi ni vyema akaishika assignment kuliko kuishika ndoa. So majibu yake haya yanakuja kumuibua mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kutokea Mbeya, ambaye ni maarufu sana pia katika mitandao ya kijamii akiwa anaongoza channel inaitwa Kikosi Kazi cha Injili. Mchungaji huyu anaikoti kauli hiyo na kusema kuwa hakuna cha assignment bali ni umalaya tu. Ikiwa ni miaka mitatu imepita kutoka klipu hiyo ya Christina Shusho alipoweza kuiachia katika mitandao na kuelezea jambo hilo. Lakini pia moja kati ya swali ambayo aliweza kuulizwa, aliulizwa kwa habari ya kutokuvalia pete kiganjani mwake. Kumbuka kwamba ndoa nyingi za Kikristo mara baada ya ndoa utagundua kuwa watu wanavishana pete, lakini Christina Shusho hakuonekana akiwa na pete. Lakini pia swali jingine ambalo aliulizwa ni kwa habari ya yeye kuto kuiposti familia yake mara kwa mara, kwa maana ya mume wake katika mitandao yake ya kijamii, na namna ambayo Christina Shusho aliweza kujibu swali hilo, alieleza kuwa Akiwa amemposti au hajamposti haibadilishi maana ya kwamba yule ni mume wake. So mume si kumposti katika mitandao ndio inabeba taswira nzima ya kwamba ndio mume. Anaweza simposti na bado akawa ni mume. Na hayo ndio moja kati ya mambo ambayo yaliweza kuzungumzwa miaka mitatu kabla ya ndoa ya Christina Shusho kutangazwa rasmi kuwa wameachana watu hawa. Na baada ya tukio hilo kubwa sasa kutokea sasa hivi, klipu hizo za miaka hiyo mitatu iliyopita zimerejeshwa na kuweza kutapakaa katika mitandao zikieleza kuwa Christina Shusho ameamua kumuacha mume wake. Lakini Christina Shusho pia aliweza kuibuka katika mtandao wake wa Instagram akiwasihi watu kuwa watulivu, kuwa yeye binafsi atakwenda kutolea majibu juu ya kile ambacho kinaendelea na maneno yanayosemwa katika mitandao ya kijamii, kuwa ana namna ambayo yeye anaweza kajibu kwa umma na watu wakaelewa zaidi ni kwa nini basi uamuzi kama huo au jambo kama hilo limeweza kufanyika. Lakini tukaona tusiishie hapa siku ya leo, tuweze kuzungumza au kumtafuta mhubiri Mamia akiwa ni mwalimu wa neno la Mungu katika chaneli hii, lakini pia amekuwa ni mwalimu wa neno la Mungu katika mihadhara tofauti tofauti. Lakini siku ya leo tumetamani pia atueleze kwa uchache, si tu katika sakata hili la waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini tunatamani kufahamu mtazamo wa Biblia katika swala zima la ndoa. Biblia inaitazamaje ndoa, na je, ni halali wenza wawili waliounganishwa kibiblia au katika namna ya Kikristo kuachana katika namna hizi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, ukizingatia hasa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamekuwa ni icon au wamekuwa ni watu wa kutazamwa zaidi na watu, na bila shaka kuna na kitu ambacho mchungaji mhubiri wetu Mamia atakwenda kutueleza kiufupi zaidi kwa hichi ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Manake aliyeanzisha taasisi ya ndoa ni Mungu mwenyewe, na ndoa ni takatifu mbele za Mungu. Sasa kama ndoa ni takatifu mbele za Mungu, maana yake ni kwamba alichokiunganisha Mungu hakuna mtu mwenye uwezo wa kukitenganisha. Maana yake ni kwamba hata kama mwanaume umeitwa na Mungu uweze kumtumikia Mungu, sio sababu ya wewe ya kumwacha mke wako kwa sababu umeitwa na Mungu. Hapana, huo ni ushetani. Lakini pia wewe mwanamke umeitwa na Mungu uweze kumtumikia Mungu, eti umwache mume wako kwa sababu umeitwa? Hapana, huo ni ushetani. Mungu alianzisha taasisi takatifu ambayo ya ndoa, kwamba alichokiunganisha Mungu hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuwatenganisha. Maana yake kinachotenganisha wanandoa ni kifo peke yake, sio huduma. Hapana. Ukiona mtu anamwacha mke wake eti kwa sababu ameitwa na Mungu akamtumikia Mungu, amemwacha mke wake au mume wake, huo ni ushetani kabisa, wala sio kanuni ya Mungu. Hapana. Kwa hiyo tunaona kwamba mpango wa Mungu mwanaume awe na mke moja tu, tena awe msaidizi. Kwa hiyo sasa kwenye huduma tunapozungumza na tunajumuisha maisha ya Wakristo na mpango wa Mungu, mwanaume awe na mke moja, tena huyo mke moja basi awe msaidizi mpaka kifo. Biblia inazungumza jambo la pili hivi kwamba mwanamke au mwanaume amefunguliwa tu endapo mwenzake atatangulia mbele za haki. Maanake kama hajatangulia mbele za haki, bado hiyo inatambulika ni taasisi ya Mungu na ni ndoa takatifu. Maana yake kinyume chake wanajikuta watu wengi wanafanya dhambi na wanatenda dhambi na wanamkosea Mungu. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe, hata kama mwanaume ameitwa, hata kama mwanamke ameitwa, wote hawa wanatakiwa waifanye kazi ya Mungu, sio kuitaka kuifanya kazi ya Mungu sasa ndio mnasambaratisha maisha yenu ya ndoa, mnavuruga taasisi takatifu ya ndoa eti kwa sababu Mungu amekuita. Mungu wa mbinguni hajawahi kuwaita watu wa namna hii. Basi ukiona namna hiyo, maana yake kuna Mungu mwingine aliyewaita, na Mungu huyo anayesambaratisha ndoa ni shetani peke yake, wala sio Mungu. Tunaona mifano ya watu. Adamu alimwacha wapi mke wake? Tunamwona Ibrahimu alivyoitwa na Mungu. Je, alimwacha mke wake Sara? Tena hakupata mtoto. Je, alimwacha? Tunaona mifano mingi nyingi za watakatifu, mifano ya kutosha kabisa ya watakatifu hawakuacha wake zao kwa sababu eti wameitwa na Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu unaonisikiliza, Hata kama umeitwa ukaleta kisingizio, wewe unakuwa umefanya dhambi, huwezi kumwacha mpaka kifo. Nje hapo hapana. Mungu awabariki sana.